Habari za hapa Kibi?
Salama kwema.
Kwema, habari za kazi?
Namshukuru Mungu, mashallah, sio mbaya.
Hatujaonana muda mrefu kweli.
Ni kweli ukisemacho.
Sasa Kibi, mimi kuna jambo limenileta hapa kwako.
Jambo gani?
Ni kuhusu wale wasichana ambaye dadangu alikutafutia.
Wamefanyaje?
Wamekuja nyumbani na wamesema kwamba umewafukuza nyumbani kwako. Sasa sijajua ni kwa sababu gani, kwa sababu umeishi nao kipindi chote hicho. Ningependa kufahamu nini tatizo.
Ni kweli ni swali zuri, lakini ningependa kuambia kitu kimoja. Ni bora ungewaleta wale wasichana, mimi ningekwambia tatizo liko wapi, kwa sababu naamini itakuwa bora zaidi kama sababu hiyo nitaizungumza na wao wakiwepo.
Ina maana Kibi uwezi ukaniambia kwa sasa hivi?
Mimi nafikiri itakuwa bora zaidi kama wao watakuwepo. Natamani niizungumze mbele yao.
Basi hapana shaka, wacha niende alafu nitarudi nao.
Basi nashukuru na pia niseme karibu tena.
Asante.
Karibu bwana kaka.
Kwanza chungwa wameanza kunimenyea, sijajua ni shilingi ngapi.
Yaani siku mbili zote tu hizo ulizokuwa haupo ndo machungwa yamepanda.
Yaani hata kwa dakika moja hivi kitu kina happen.
Au sio?
Lazima usije ukawa mazoea kitu kimeenda mzigoni.
Vitu vinabadilika.
Inawezekana kwa sababu nimetia hata mpunga kule bana, si hatuli wali saizi.
Au sio?
Naambia mchele umepanda 2500.
Ndugu yangu.
Nasema na kwenye ndizi na machungwa inakuwaje?
Machungwa huko wana mambo yamebadilika. Mambo yamekuwa hatari.
Imekuwa hatari kidogo. Sio mbaya nimekuuliza.
Au sio? Familia inasemaje?
Kwa jambo.
Safi sana.
Kibi, nimerudi.
Naam. Karibuni.
Asante.
Nashukuru kwa kuwa umekuja nao wote wawili. Ndio muda mwafaka wa kuongea kile nilichotaka kukuambia muda ule. Kwenye maisha kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kukiogopa, ni kuepuka matumizi yasiokuwa ya lazima. Sijui unanielewa. Tunaoa sio kwa ajili ya kutatua shida zetu. Tunaoa kwa ajili ya kupunguza baadhi ya shida ambazo zinaweza kutupata kwenye maisha yetu. Mimi huyu nimekuwa nikiingia gharama ya kubeba chakula kilichopikwa wakati kuna wanawake. Mimi huyu nimekuwa wa kubeba madobi mtaa wote huu, wanakuja kufua nyumbani kwangu, nikiwa na maana moja tu. Huyu mwanamke unayemuona huyu hajui kupika kabisa.
Kibi, mimi sijui kupika, si ndio? Kwa hiyo mimi sijui kupika. Kwa hiyo vyakula vyote ambavyo nakupikia sio vya kwangu, si ndio?
Naomba unyamaze. Unamwona huyu mwanamke hajui kufua, hajui kufua kabisa.
Mimi sijui kufua.
Mimi nahangaika kuongea na madobi mtaa wote huu, naonekana mjinga. Na wanawake wawili halafu hawana msaada.
Acha uongo wewe mwanaume. Kwa hiyo kuniambia mimi sijui kupika na wewe hujui kufua kweli?
Ni maisha gani nilikuwa nikiishi mimi?
Kwa kweli ni maisha magumu sana, kwa sababu huwezi kuwa na wanawake wasiotambua majukumu yao. Kibi, mimi naomba nikuulize kitu kimoja.
Niulize tu.
Hivi haya unaoyazungumza una uhakika nao na upo serious kabisa?
Naomba nikwambie kitu dada Janeti. Mimi sio mjinga wa akili
Tena muongo wewe.
Ni muongo mkubwa.
Yaani wewe ni muongo. Yaani unajua mimi ningejua haya yote yanayokuja kutokea haya. Yaani singesubutu hata
na wala sijawahi kutembea barabarani nimezivua nilizozivaa.
yaani huo uchizi sijui ndio ukichaa na nadhani anaanza sasa hivi.
Ninachokiongea ninamaanisha kweli.
Huo uongo tena uongo kabisa dhahiri unaonekana kabisa muongo na sura yako muone. Hauna hata haya. Eh? Hivi kwanza yani ukijiangalia tu hivyo unafaa kweli kuongea maneno kama hayo mbele yetu kweli? Eh?
Hapo unang'aa kwa ajili ya nani? Si unang'aa kwa ajili yangu? Sikung'arishi wewe. Unakuja hapa gengeni umependeza, unakuja kusema mimi sijui kufua. Nafua kuanzia viatu mpaka nguo. Unatoka unang'aa, unakuja kutuambia sisi hapa hatujui sijui kupika, sijui mwingine hajui kufua.
Eti madobi unakusanya kwa ila gani hasa ulikuwa nayo kukusanya haya madobi mtaa mzima?
Ni muongo, tena ni muongo mkubwa.
Eti wewe.
Tena chunga hiyo kauli yako sawa?
Kwa mara ya kwanza naamini wewe mwanaume ni mwongo sana. Mimi sijui kufua. Ningekuwa sijui kufua ungekuwa unang'aa kuanzia juu mpaka chini. Eh?
Kwa hiyo tumekaa na wewe muda wote huu hatujui kupika na kufua, si ndio? Ujioni wewe madhaifu yako? Uyaoni?
Dajaniti, nakuheshimu sana. Niko kazini. Hebu niacheni niendelee kufanya kazi. Kama mtakuwa na mengine ya kuzungumza, mtarudi, lakini sio hili. Nishalimaliza.
Mimi kwanza nipende kukushukuru kwa sababu nimeweza kufahamu ukweli wa wewe kuachana na hawa wawili. Umesema kwamba huyu hajui kupika, huyu pia hajui kufua.
Ni mwongo huyu, usimsikilize kwa lolote. Huyu ni mwongo na ni mnafiki, haya maneno anayatunga tu baada ya kukuona wewe. Hamna ukweli wowote humu.
Kwa hiyo mimi naomba nyie wote wawili hapa tuongozane kutoka hapa na tuende nyumbani mkachukua yale mabegi yenu na muondoke kwenda kwenu.
Ni mwanaume gani anaweza kuishi na mke siku zote hizo asijui kupika na kufua? Hayo sio ya kweli aliyoongea.
Huo ni uongo na ni unafiki mkubwa wewe. Ina maana umekuja haya maneno umekuja tu umeyatunga tunga tu na ni ya uongo. Eh? Inawezaje mwanamke akashindwa kufua na kuweka sabuni kwenye maji? Ni madhaifu yako mangapi tumeyasitiri, lakini leo unatutolea aibu yetu, si ndio? Na ambaye aibu ni ya uongo, bado ingekuwa ya ukweli.
Au mimi sitaki kufahamu.
Umesikia?
Nachoomba tutoke hapa tuongozane mkachukue mabegi yenu na muende kwenu.
Sikia wewe mwanaume, kama umezoea kuchezea wanawake za watu, ni huko sio sisi. Au tujui? Sasa sisi ndio tutakukomesha, tutakufundisha. Tunaondoka, tutakukomesha wewe.
Ama zangu ama zako.
Ningelikuwa na madhaifu, wangekuja wao wa kwanza kulalamika na sio mimi.
Nisikilize dadangu.
Ndio.
Kwanza hawa wawili wasitusumbue si akili, kwa sababu nimezungumza na Kibi, amesema kwamba ameachana na hao wote wawili kwa sababu tu huyu hajui kufua na huyu pia hajui kupika.
Kumbe hujui kufua, hujui kupika. Wanawake wakubwa kama nyie hamjui kufua wala kupika.
Hatujui kufua wala kupika eh?
Alafu mnatusumbua nini hapa?
Tunakusumbua akili eh?
Hivi kweli hata kama ni mimi Kibi nisingewakubali. Ndio maana Kibi amewaacha.
Sikilizeni niwaambieni nyie, mnaosikiliza vitu ambavyo vina msingi. Kukaa na mwanaume muda wote usijue kupika wala kufua, inaingia akilini. Inaingia akilini?
Haingii akilini. Maana mwanaume tumeishi naye mwaka mzima ndani. Tunamfulia, tumempikia, kila kitu alikuwa anapata. Afu eti hapana.
Kirahisi tu ajue kupika, ajue kufua.
Sitaki kujua na wala sitaki kulifahamu hilo. Kibi amewakataa kwa sababu ya kutokujua kupika wala kufua. Hapa naomba muondoke. Tena naomba muondoke muende nyumbani kwenu. Haya, ondokeni.
Yaani hapa aondoki mtu. Hapa aondoki mtu. Yaani siondoki hapa. Ndo nimefika.
Sikia Jasmine, hapa hakuna kuondoka. Yaani mpaka kitaeleweka. Alizami jua wala alichoi. Kuondoka hapa ni no. Umesikia? Hapa ni tunakaa.
Hamtaki kuondoka? Subirini niwaitie polisi.
Ita polisi, ita sungusungu, hata sisimizi ita, lakini sisi hatuondoki.
Ila hata jeshi zima hapa hakuna kutoka mtu, umeelewa?
Yaani tumeshaharibiwa maisha. Tunaenda wapi? Mimi siondoki.
Haya kwa kweli makubwa. Mimi hata siyawezi. Dadangu atamaliza mwenyewe.
Ya kuhusu ya sikuhusu. Pita hivi na wewe.
Yaani hawa si wamesema hawataki kuondoka? Hawataki kuondoka eh? Hawanijui. Naita polisi sasa hivi kuja kuzolewa kama mang'ombe, hawanijui vizuri. Ngoja nitafute namba ya mkuu wa kituo. Hawa wajinga sana. Hawanijui vizuri.
Dadangu. Sasa huko ulipofikia sio kabisa. Sasa hicho unachotaka kukifanya ni kitu gani? Na ukishawapigia simu au maaskari wakija utawaeleza nini hapa?
Nitasema kwamba ni wezi. Hey.
Hapana, nitasema kwamba ni majambazi.
Sikiliza nikwambie dadangu. Mimi nataka tutafute suluhisho.
Suluhisho gani? Suluhisho gani ambalo unaweza ukalifanya likafanikiwa? Na wakati unajua watu wenyewe wamesema kwamba hata lije jeshi hawawezi kuondoka hapa. Eh?
Nataka nikazungumze na Dennis.
Dennis?
Ndiyo.
Dennis? Hapana. Kwamba ukimuita Dennis ndio anaweza akafanya suluhisho kweli?
Kwa sababu Dennis Kibi ni rafiki yake wa karibu sana. Ni rafiki mkubwa sana wa Kibi. Kwa hiyo na imani akienda kuzungumza naye atamuelewa kama sisi imeshindikana yeye kutuelewa.
Kweli Janet, inawezekana? Una uhakika kwamba Dennis anaweza akafanya suluhisho la hili jambo?
Inawezekana, nina imani.
Sawa basi mdogo wangu, naomba basi ujitahidi uhakikishe umeongea na Dennis. Inawezekana mambo yakawa mazuri.
Sawa, wacha nikazungumze naye.
Maana hili jambo limenichosha.
Ila dadangu, naomba iwe mwanzo na mwisho kuwatafutia mabinti za watu wanaume wa kuwaoa. Au mambo ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi.
Sawa Janet, nimekuelewa. Jitahidi basi.